Kwa kikosi ambacho mashabiki wa Simba wanategemea kitambulisho leo kwenye hii siku yao, unaona kikiibua matumaini mapya kwa mashabiki wa Simba ambao umezungumza vizuri kwamba japo Simba haikuwa vizuri, haimepitia changamoto nyingi, lakini hiki ambacho kimewapeleka mashabiki kwenye uwanja leo, bado wana imani na timu yao, bado wana mapenzi na timu yao.
Mechi ya Gor Mahia haitowapa Simba picha kamili ya mbio za msimu huu, kwa sababu bado naamini timu hii ni mpya. Timu ambayo imesajili wachezaji ambao wanatajwa kufika 18, around 18 wachezaji wapya kwenye timu. Unatosha kuweza kutengeneza timu, kuweza kucheza pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, duniani kote timu kubwa huwa hazina muda wa kumsubiria mtu. Wanaamini wamemsajili mchezaji ambaye yuko tayari kuja kwenye timu na kuja kuperform, ingawa uhalisia utabaki pale pale kwamba wachezaji wapya ni wachezaji wapya tu. Sometimes wanahitaji muda kuweza kuzoea mazingira, kuzoea na wenyewe na kuweza kudeliver. Bahati mbaya ni moja tu. Simba kwenye season karibu nne za karibuni, kila msimu Simba anatengeneza timu. I thought msimu huu Simba anapaswa kuenda kushindana na kushinda mataji, kwa sababu sidhani kama kuna mwana Simba atawaelewa Simba na msimu huu ukimalizika kwa kauli mbiu za kwenda kutengeneza timu. Timu kubwa hazitengenezi timu kwa misimu minne. Timu kubwa kila msimu ni msimu wa kwenda kushindana na kutoa ubingwa. Ndio dhana ya kuwa timu kubwa. Timu ndogo ndio wanajitafuta, wanajiimarisha. Kwa timu yenye bajeti kubwa inafanya usajili mkubwa, watu wanataka matokeo makubwa. Kwa usajili waliofanya Simba, mashabiki wanawadai ubingwa msimu huu. Yaani hakuna namna unaweza ukawaambia unatengeneza timu unless kama umepoteza status ya kuwa timu kubwa.
Wakakuelewa.
Kwa ukubwa wa Simba msimu huu hawana cha kuwaeleza mashabiki wao kama wasipowapa ubingwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.